Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, what's up everybody, how you doing, how you feeling? I hope uko poa kabisa, una enjoy popote pale ulipo. Habari kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kuweza kuondolewa katika tuzo kubwa kabisa ambazo zimeweza kuanza hivi karibuni za Bongo Music Awards. Hii ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo imetrend. Tumeweza kuona Wasafi wameandika barua ya wazi wakitaka msanii wao Diamond aweze kuondolewa katika tuzo hizi, na ndo msanii ambaye pekee yake alikuwa na trend kwa kuwa nominated kwenye kategori nyingi kuliko msanii mwingine yoyote. So hii ni taarifa kubwa sana. Kuna maoni mengi ya mashabiki na watu mbalimbali wameweza kuelezea kuhusiana na hili swala la Diamond kuweza kujiondoa katika tuzo hizi. Na wewe pia unaweza kutochia maoni yako, lakini pia zaidi ni kwamba hawa Bongo Music Awards waliweza kuposti masaa kadhaa yaliyopita kwenye ukurasa wao wa Instagram wakisema taarifa kwa umma, kuondolewa kwa msanii Diamond Platnumz kwenye tuzo za Bongo Music Awards. Kampuni ya Millennium Stars Entertainment inayoratibu tuzo za Bongo Music Awards imepokea barua kutoka katika uongozi wa kampuni ya Wasafi Limited uliopendekeza kuondolewa kwenye mchakato wa tuzo za Bongo Music Awards kwa msanii Diamond Platnumz kutokana na kuwa na ratiba ngumu itakayomzuia kupata muda wa kutosha kushiriki katika mchakato wa tuzo za Bongo Music Awards 2022. Pamoja na mambo mengine ya uongozi wa Wasafi Limited wanawapongeza na kuwashukuru pia kuona wapenzi wa muziki nchini Tanzania wameweza kupendekeza kwa wingi msanii huyo pendwa aweze kupatikana katika kategori mbalimbali. Lakini pia wanasema kwa maana hiyo watamuondoa msanii Diamond Platnumz kwenye kategori zote alizokuwa amependekezwa muda wowote kuanzia sasa. Wakasema pia wanaomba radhi kwa changamoto yoyote iliyoweza kujitokeza kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Huyu ni CEO wa Bongo Music Awards anaitwa J Charles ambaye ameweza kuandika barua hii. Lakini pia zaidi na hii ambayo nimeweza kuonyesha hapa ni barua ambayo iliweza kutumwa basi na Wasafi Limited kwenda kwa hawa jamaa ambao wanaandaa hizi tuzo, ambayo inaelezea kwa nini Diamond basi hajaweza kukubali kuwekwa katika hizi kategori. By the way, inaonekana na schedule ama ratiba ngumu kama ambavyo nimekuelezea mwanzo. Na hii ni barua ya Kiingereza ambayo iliweza kuandikwa tarehe 21 Septemba. Lakini pia kuna barua nyingine ambayo basi hawa jamaa wameweza kuwajibu Wasafi wakisema kwamba reacceptance of removal of Diamond Platnumz from Bongo Music Awards nominees on behalf of Millennium Stars Entertainment Company Limited and the management of team of Bongo Music Awards, we received and accept the reasons given on the letter regarding to remove Diamond Platnumz in all category. We are going to remove him from the system in not more than 24 hours and also the public statement on the removal of their beloved artist. Akamalizia pia kusema kwenye hii barua, all in all, we congratulate Diamond Platnumz for the endless effort in his music career that made him to be one of the most nominated artists on this award. Thank you so much, you are faithful. Akamalizia pia hapo chini huyo founder wa Bongo Music Awards, J Charles. By the way, ni taarifa ambayo imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwa Diamond Platnumz kuwa miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wameongoza kuwa nominated kwenye kategori nyingi kwenye hizi tuzo za Bongo Music Awards, lakini pia kuondolewa kwa msanii huyo basi imekuwa ni taarifa ambayo kwa mashabiki mbalimbali imeweza kuzua mijadala tofauti. Wewe pia ni miongoni mwa watu ambao unaweza kuwa unatoa comment yako hapo chini kwenye comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini huku chini kwenye hii post sasa wameweza kuiposti hawa jamaa, comment nyingi zinaonekana wanalalamikia hizi tuzo, kwa nini basi wameweza kumweka Diamond kushindanishwa na baadhi ya wasanii na vitu kama hivyo. Mfano kuna hii comment ya kwanza anaitwa Niga Udax anasema kwamba kweni serious, msanii bora mnamweka kina Bala MC, mnamwacha Vanny Boy, bora Diamond ameweza kujitoa. Kuna huyu mwingine hapa ambaye anasema Diamond Platnumz vs Marioo, hapana kwa kweli. Huyu mwingine anasema unamshindanisha vipi Diamond na Bala MC ase, akacheka kinoma noma. Huyu mwingine anasema bora hata mashabiki waweze kujua kwamba mtu fulani hayupo kuliko kuweka huku kumvunjia heshima. Lakini pia mwingine anasema hivi kwenye nomination huwa mnaangalia nini hasa? Huyu mwingine anasema mbona hazina uhalisia wowote, tuzo za mchongo sana hizi, bora WCB wameweza kujitoa mapema. Huyu mwingine wa mwisho na malizana anaitwa Yona Grafa anasema kwamba Diamond unamweka kategori moja na Bala MC, mnazingua noma kweli. By the way, kama ambavyo umeweza kushuhudia comment ni nyingi na kila mtu amekuwa akitoa maoni yake kwa namna tofauti. By the way, kwa mashabiki wa Diamond inaonekana hawa kwa asilimia kubwa wameweza kutoa maoni yao kwa staili hiyo. Kwa upande wako sijui una maoni gani, lakini pia hivyo ndivyo ambavyo imeweza kuwa. Diamond anaweza kutolewa katika kategori zote ambazo alikuwa ameweza kuwa nominated kwenye tuzo hizi hapa za Bongo Music Awards. Nini maoni yako, nini mtazamo wako? Drop comment yako hapo chini below kwenye comment section. Make sure pia una subscribe, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Ngoja tukuunganishe na kipande kifupi paweze kushuhudia ni jinsi gani basi ambavyo hawa waandaaji wa hizi tuzo walikuwa wanaweza kuzungumzia tuzo zao. Sikiliza pia mwanzo mpaka mwisho. Enjoy till next time. Bye bye. Ciao.
Karibuni sana Bongo Music Awards. Kwa mara ya kwanza leo tunazungumza na ndugu zetu waandishi wa habari. Hii ni lengo la kuwajuza Tanzania kwamba kuna kitu kizuri zaidi ambacho kinakuja kwenye sanaa yetu ya muziki, sanaa ya utangazaji, kila sekta kwenye Bongo Music Awards tumeangalia vitu vingi sana. Kwa hiyo kubwa zaidi ni wakaribishe katika press ya leo. Jambo la kwanza kubwa ni kuwajulisha namna gani tulipofikia kuanzia mchakato unaoendelea na nominate zote ambazo zimefanyika. Leo tutaenda kuwajuza vitu vingi sana mpaka hapo mchakato utakapoenda kuisha hapo Disemba.
Hii ni Bongo Music Awards 2022. Leo rasmi mtajua vitu vingi. Mimi naitwa Sam Kijukuu. Zerori Kijukuu ni afisa habari wa Bongo Music Awards. Yupo founder hapa Josias Charles, lakini pia tupo na watu majaji ambao watasimamia mchakato mzima mpaka hapo Disemba. Yupo my sister hapa Sarah Thomas, lakini yupo hapa Saint Mr. Pino, okay? Pio yuko hapo my brother Makamua.
Hizi ni tuzo za wasanii wa muziki nchini Tanzania. Nafahamu kwamba kwa kipindi kirefu kulikuwepo na changamoto ya kutokuwepo kwa tuzo za muziki. Kwa hiyo sisi kama wadau wa sekta ya sanaa, lakini pia wakuzaji wa sanaa nchini Tanzania, tuliona kwamba kuna umuhimu mkubwa zaidi wa kuweza kuanzisha tuzo ikiwa ni sehemu ya kuweza kuthamini kazi nzuri na kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na wasanii wetu wa muziki. Mchakato wa upigaji wa kura utafunguliwa. It means kwenye system yetu inayopatikana kupitia www.bongomusicaward.co.tz, mtu anaweza akajisajili pale na akapiga kura. Kwa hiyo lakini kama unapata ugumu ku capture hiyo site, unaweza kuingia kwenye Instagram page yetu ambayo ni @BongoMusicAward ama @BongoAwards, right? Yes, and then pale utaweza kupata namna ya kuweza kuchagua wasanii ambao unahitaji waweze kushinda katika tuzo za mwaka huu.
Mimi nina machache tu ya kusema kuhusu Bongo Awards ni kwamba kwanza ukijaribu kuitazama vizuri system nzima ya awards hii ni ya uwazi zaidi, na kitu kingine imeweza kuwashirikisha almost karibu wadau wote, na mchakato toka ulivyoanza mpaka hapa tulipo, majaji wote tumeshiriki kwa uwazi na tumeona na tumejadiliana kitu ambacho tunakiona kwa upande mmoja au mwingine kitakuwa na haki, kwa sababu awards nyingi ambazo zimekuwa zikipita huko nyuma pia zimekuwa zina malalamiko, watu wanabadilisha hapo kwa hapo, wengine wanapewa, wengine kwa sababu wana watu wao. Lakini mfumo ambao umetumika kwenye kuweza kuwapata washiriki na wadau namna ya kuwachagua na jinsi majaji walivyoshiriki na watakavyopelekewa tena kushiriki kuweza kupiga kura ni wawazi zaidi. Lakini pia ni awards ambazo ukienda ukaziangalia kwa undani zaidi ni awards ambazo zimeweza kupanua wigo mkubwa sana wa namna ya ufanyaji kazi wa sanaa. Kwanza uko kisomi zaidi, yani uko kwenye taaluma kabisa, kwa maana ya kwamba wasomi wengi wameshiriki na wasomi wengi wametoa mawazo yao ya msingi, na tunachotaka ni kwamba hata awards zetu zinazokuwepo na si zetu tunatoa wito na kwa wengine, ni vizuri wakazifanya kitaaluma zaidi, kwa sababu mziki ni taaluma. Watu wanakaa darasani wanasoma mziki, wakitoka kusoma mziki darasani wanakuja kufanya kazi. Kwa hiyo kama ni kazi, basi awards pia na zenyewe lazima ziende kitaaluma.
Lakini kubwa linalobeba yote ni namna ambavyo mchakato huu umekuwa shirikishi zaidi, kwa maana unaanza kuanzia chini na umeshirikisha wadau mbalimbali, kwa sababu hata wale wasanii wenyewe wanapata nafasi ya kujipendekeza kwanza yeye. Yaani mtu anatazama, anajivalue yeye mwenyewe kwamba kazi yangu mimi nimeifanya katika muda huu, je, mimi ninastahili awards? Anajipendekeza yeye mwenyewe. Na pia wadau wengine wa muziki katika platform ya muziki sehemu mbalimbali nao wameingia, ikiwemo media platform na kadhalika, presenters wote wameshiriki katika mchakato huu kwa kupendekeza, pamoja na wenyewe wasanii kujipendekeza pale akiona yeye anastahili.
Kiukweli ni kitu kizuri na ni chachu pia kwenye tasnia yetu. Kwa hivyo niseme, kwa sababu vitu vingi vimeongelewa, niweze kusema ni wa motivate watu, hichi kilichofanyika basi kisionekane hakina maana, kwa maana tuwakaribishe kuvote kuanzia huo muda rasmi ambao umekuwa elekezi, kwa kufungua hiyo milango ya kupiga kura kwa watu ambao wamewachagua, na sisi mmetusaidia sana kwa wale watu ambao pia mlitoa mapendekezo. Mfumo ni mzuri sana, utakwenda hack bin hack. Naomba niwahakikishie kwamba mimi mwenyewe nimejiridhisha mfumo uko vizuri sana. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wote wa vote kwa watu ambao wanawapenda, na pia mchakato utakwenda vizuri na watapata yule mtu ambaye anastahiki kwa kama ilivyo ada.